Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Katika kuhitimisha siku ya leo kwa mchezo wa Samatta na Alikiba, mchezo ulioisha kwa Samatta kumpiga Alikiba magoli 4-2.
Bwana Sopo, popote ulipo,
Tuko na Vanilla Music, mwanafamilia wa Kings Music, ni msanii kutoka Kings ambaye tunataka tuambie ni namna gani alivyoona mchezo leo. Mambo vipi Vanilla?
Fresh kama kawa.
Nyama mwingi.
Unyama sana mwanangu.
Kwanza umekuja kitofauti.
Kipindi hicho anapokea zawadi yake ya uchezaji bora shilingi 300,000 za
Wewe ni mtu wa Kiba, lakini unaona hapa umevalia timu Samatta. Hii imekuwaje?
Kwa sababu unapozungumzia Kings Music kwenye upande wa muziki hakuna mpinzani.
Kitanzania. Faida.
Mimi ni Kings Music kwenye upande wa muziki. Linapokuja swala la mpira kama hili, wewe mwenyewe unaona. Sama goal kama kawaida na tunaenjoy.
Anakabidhiwa tuzo ya uchezaji bora kutoka kwa Monera Style.
Wewe mwenyewe umeona mpira umepigwa.
Kwa hiyo umekuja hapa ukiwa timu Samatta.
Mimi ni Team Samatta kwenye swala la mpira, Team Samatta.
Makofi tafadhali, na shilingi 300,000 za Kitanzania.
Na una furaha sana Samatta kumshinda Alikiba kwa mabao 4.
Ya, tumeshinda 4 sisi kama Team Samatta tumeshinda 4.
Hali hataleta nongwa?
Hapana, huu ni mpira, mpira.
Zoezi linalofuata ni kukabidhisha vifaa tiba.
Kwani wewe ndugu zenu wote yani mnashabikia timu moja?
Hapana.
Amshabiki timu moja? Kwa nini sasa?
Kwa sababu kila mmoja ana mapenzi na timu yake.
Okay, yani baba au wazazi wameshawahi kuwanyima watoto chakula kwa sababu wanashabikia timu tofauti.
Jamani, tunaomba waandishi tusogee hapo ili tuzione vifaa tiba ambavyo vimekusanywa na kupatikana.
Kuna baadhi ya familia ziko hivyo, baba anaforce mpaka wanaye wote waishabikie timu anayoishabikia yeye.
Tafadhali waandishi, turudi nyuma kidogo kupisha matukio yetu sawa sawia.
Sasa sisi familia yetu ya Kings haiko hivyo.
Okay.
Yani wewe unaamua kubeng na mapenzi yako ambapo unaona kwamba utapata burudani, sawa, sahihi kabisa.
Vifaa tiba ndio kitu ambacho kinachofuata sasa hivi.
Nadhani ulikuwa unasikia the way Alikiba alivyokuwa anajinadi huko kwamba mechi hii ni lazima uweze kumfunga Samatta.
Mgeni rasmi atavikabidhi kwa wahusika
Leo nadhani kipi ambacho kimesababisha yeye kuweza kupoteza mchezo huu?
Nadhani bahati haikuwa upande wao. Bahati ilikuwa upande wa timu Samatta sana kwa sababu timu Kiba wamepata nafasi nyingi sana ambazo goalkeeper pia amesave kadhaa na wao wameshindwa kuzitumia nafasi ambazo wamezipata, lakini nafasi ambazo wamepata timu Samatta wamezitumia.
ambao ni uongozi wa Kibiti na madaktari wake, bila kusahau Mr. Alfred ndio ambao wataongoza. Kipindi hicho tulikuwa tunaomba makapteni Alikiba sambamba na Samatta tusogee pale juu ili kwenda kukabidhisha vifaa vyetu ambavyo tumevikusanya katika harambee yetu.
Kwa hiyo ni swala tu la bahati. Tumeona kuna shot kadhaa zilikuwa zinagusa miamba tu na nini haziingii. Kwa hiyo tuseme ni bahati tu. Yeah, bahati.
Kwa upande wa timu Kiba unaweza ukamshuku nani kasababisha wao kupigwa magoli 4?
Tafadhali tuwahi kidogo Kiba Samatta.
Unapozungumzia timu ni timu nzima ndio inabeba performance, inabeba kila kitu. Kwa hiyo timu nzima ndio imefungwa. Hakuna nani wala nani, ni timu nzima ndio imefungwa.
Ali Samatta huyo huku, tusogee jukwaa kuu.
Na sisi kama Samatta, timu Samatta tumewapiga goli nyingi. Kwa hiyo ni timu ndio tumeipiga, hamna mtu ambaye amewasababishia chochote.
Okay, tukiondoka kwa upande huo, leo naona kidogo muonekano umebadilika, kichwa kimechakaa kabisa. Nikiangalia wewe una nyekundu kichwani, Ali ana kama njano njano fulani hivi.
Safi.
Hii imekuwaje? Umeamua kumkopi bosi au kuna nini?
Tafadhali wahusika nilikuwa naomba wasogee eneo la tukio ili tuweze kukabidhi kile ambacho tumekipata.
Tajiri, nadhani hili swala mnalijua. CEO kama CEO mambo ya rangi rangi, yani vitu vyake sana. Kwa hiyo najaribu pia kutizama kwa sababu ndio role model wetu, ndio bosi wetu.
Naona jukwaa kuu linasogea eneo husika.
Lazima tuchukue chukue vitu, lakini nikaona nipige pande fulani hivi afu limekaa yeye mwenyewe. Kaona safi.
Tafadhalini jamani, mafotografa wapiga picha wetu tunawapenda, lakini
Umo upoaje kabisa.
Kwa unamuona Alikiba kabisa akiweka bridge anapendeza.
tusogee pembeni kidogo.
Kwamba
Alikiba akiweka bridge anapendeza.
anawaka, yani angekuwa apendezi na maana asingekuwa anaweka, angeshamwambia upendezi au yeye mwenyewe angeshajiona apendezi asingeendelea na nani, akiweka bleach na safi yani.
Na akiweka rasta na wewe utabadilika, utaanza kuweka rasta.
Safi.
Afu kitu ambacho hujui pengine mimi nishaikuwa rasta ujue.
Kweli?
Yeah, kuna wimbo wangu mmoja unaitwa Kolo. Ni project nilifanya na Empower Africa. Nilikuwa na rasta. Mimi nilikuwa rasta lakini nilikuwa sili nyama. Ila nikaona sasa ni wakati wa kula nyama, nikaona nizitoe.
Kweli eh?
Yeah.
Neno moja kwa timu Kiba leo, kwa sababu umesema wewe ni timu Samatta, unawapa timu Kiba neno gani?
Neno kubwa ambalo linawafaa kwa wakati huu ni pole yani. Pole ndio kitu pekee ambacho, kwa sababu wataenda kulala viatu, wamechoka sana, wamepigiwa mwingi. Pole.
Basi bwana, tukushukuru sana na hongera sana for you, naendelea
Sana.
Waandishi
kufanya vizuri.
Shukrani sana pia.
tunaomba tupige picha za ukumbusho.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,